Mheshimiwa Susan Lyimo, swali.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kuniruhusu niulize swali moja dogo la nyongeza. Mheshimiwa Spika, bunge lako tukufu lilipitisha sheria ya kuanzishwa kwa Mamlaka ya Elimu Tanzania, na mamlaka hii kwa kweli ingesaidia sana kama ambavyo tu sheria ile inasema kwamba walau 2% ya pato la taifa liweze kwenda kule ili liweze kusaidia shule zetu katika kuboresha shule zetu, miundombinu ya shule zetu katika halmashauri zetu. Sasa swali ni lini serikali itahakikisha kwamba inafuatia sheria ile ili sheria ile iweze kutumika kikamilifu, kwa maana ya kwamba hiyo 2% ya pato la taifa iwe inatengwa ili TEA iweze kufanya kazi yake vizuri?
Asante. Mheshimiwa Waziri wa Nchi.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu napenda kujibu swali la Mheshimiwa Susan Lyimo, mdau wa elimu, kama ifuatavyo. Ni kweli tumepitisha sheria mbalimbali kutenga kiasi cha fedha kuingia katika mfuko wa elimu, VETA, kuhusu mambo ya research na kadhalika, lakini utekelezaji wake unaendana kulingana na pato la taifa. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, niwaombe kama nilivyosema mwanzo kwenye swali langu la msingi kwamba tuliweza kukazania 10% ya wakina mama na vijana hapa hapa bungeni na ikatengwa. Naomba sasa hivi na hilo nalo tulitilie mkazo ili kuhakikisha angalau 1% ya pato la taifa inaingia kwenye mfuko huo wa TEA. Wote ni wadau na wote tunapenda elimu yetu iimarishwe katika nchi yetu.
Mheshimiwa Dr. Shekifu.
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa kunipa nafasi. Kwa kuwa tatizo hili la mfuko na michango ni mingi kwa upande wa serikali za mitaa, serikali ilitoa adhma na ilitoa ahadi kwamba kuanzia mwaka kesho serikali itatoa elimu bure. Je, adhma hii bado ipo ili tuondoe tatizo hili ambalo linatukabili hasa kwa upande wa halmashauri kuzipa mizigo mikubwa?
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu napenda kujibu swali la Mheshimiwa Shekifu kama ifuatavyo. Ni kweli serikali imeshatangaza kwamba elimu ya sekondari itakuwa ni bure kuanzia mwaka wa fedha 2015-16, na kama serikali tumeshajiandaa. Tangazo hilo ni la kweli na utekelezaji utaanza mwaka wa fedha ujao.